Naam, ugonjwa kutokwa na ndevu kwa mwanamke au manyoya katika sehemu ambazo hazihitajiki mwanamke au sio katika mazoea ya mwanamke kuwa na manyoya au na nywele sehemu hizo, kama vile mwanamke kuwa kidevuni ana ndevu au nywele nyingi, au kifuani akawa na garden love, au mgongoni, miguuni na mikononi. Hili ni tatizo linalotokana na homoni, kuzidi kwa homoni au kupungua kwa homoni. Tatizo hili linasababishwa na sehemu kubwa ya mwanamke kuweza kutumia vipodozi vya aina tofauti ambavyo vina madhara na vinakatazwa, vinauzwa kwa magendo, na yeye akavikimbilia kuvinunua kwa magendo akijiona anafanikiwa, hali ya kuwa anajiumiza. Na vile vile sababu nyingine kwa wale ambao wanatumia uzazi wa mpango, kuweka vijiti, kuchoma sindano na kupandikiza vijiti, hawa wana sehemu kubwa ya kusababisha kuweza kupata tatizo hili la kutokwa na ndevu au manyoya yaliyokuwa magumu katika sehemu ambazo mwanamke hastahiki kupata nywele katika sehemu hizo na kupoteza mwelekeo wake. Na visababishi hivyo vyanzo vinavyotokana na nje ya mwili kama hivyo kutumia krimu za muda mrefu, na wengine wakatumia dawa za fungus au dawa za upele mwasho kwa muda mrefu, hali ya kuwa wanajua watapata weupe, wakapata weupe, na hali ya kuwa wanaharibu mfumo wao wa homoni. Kwa sababu hiyo ndo sababu kubwa inasababisha mtu kuweza kuwa kama mwanaume. Nadhani katika picha hapo unaona huyo sio mwanaume, ni mwanamke, hali ya kuwa ana ndevu na ana garden love. Hiyo yote inatokana na sababu kubwa hizo tulizozitaja. Tunazo dawa ambazo zinatokana na virutubisho pamoja na mimea, haina madhara yote, haina kemikali. Utatumia katika mwongozo utakaopewa na utatajiwa baadhi ya vitu ambavyo vinatakikana uviepuke kuvifanya au uepuke kuvila. Hiyo itakusaidia kuweza kubaki kuwa sawa. Na tatizo hili la hormone imbalance pia inasababisha watu kuwa na sauti kubwa kama mwanaume au kuweza kuwa na matiti madogo ambayo sio katika ada ya kuwa nayo mwanamke, na madhara mengineyo mengi, pamoja na kupata uvimbe katika kizazi, pamoja na kuharibika mfumo wa upevuaji wa mayai. Hizi zote ni katika sababu ambazo zinasababishwa na kuharibika kwa mfumo wa homoni. Hivyo basi jitunze ngozi yako, usitumie vipodozi visivyotakiwa na vilivyokatazwa, kutumia madawa pasi na mpangilio, au ukaambiwa chukua jiki changanya na hiki na hiki ili upake, utaharibikiwa. Na dawa zipo nyingi za madukani, baadhi yake ni dawa ambazo zinawekwa katika vinyweleo na zina maumivu makali, na zipo dawa ambazo zitakuwa za kupaka lakini zinakuwa ni bei ghali kuzipata. Hivyo basi tumkuwekea product maalum yenye bei rahisi na bei ndogo, rahisi kuipata, rahisi kuitumia. Piga simu 0713328292, 0713328292, na unaweza ukapiga simu 0754537200 au 0789977492. Muda wote, dakika yote utapokelewa na tabibu Mabanda. Dawa hizi zipo muda wote na dakika yote, unaandaliwa na unapewa.